Naomba niutumie muda wenu mchache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongoze niyaseme yale ambayo itakuwa na faida kwetu insha Allah. Namuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala ajalie kila ambaye atakayetulia akasikiliza, basi Allah atulipe malipo kama vile tumekaa itikafu insha Allah. Ndugu zanguni, mada yangu itakuwa ni fupi, lakini itakuwa ina ujumbe mkubwa na mzuri zaidi. Wakati tumekaa hapa tukisubiria kuidiriki sala ya Ijumaa, alitangulia mmoja wetu akatoa adhini au akatoa adhana, tunamwita Bilali. Nataka leo tuyachambue maalumati yaliyoko ndani ya adhana kwa muda mchache tu, tuzungumze siri zilizoko ndani ya adhana, alafu tuone namna adhana inavyoweza kusemezana na Qur'ani. Yani adhana hii anapoadhini mmoja wetu, adhana ina maneno inasema. Adhana hii ina code number inayounganika moja kwa moja yenyewe na Qur'ani. Sehemu gani, namna gani, ndo kazi ambayo tutaifanya kwa muda huu mchache. Mwenyezi Mungu aniongoze insha Allah. Ndugu zanguni, adhana anapoadhini mmoja wetu, Allahu akbar, Allahu akbar, akenda nayo adhana mpaka mwisho wa adhana, akatua akisema la ilaha illa Allah. Idha qumna fi hisab adada kalimati al-adhan, wallahi sawfa najid 50 kalima. Yani kama tutaanza kuhesabu maneno yanayopatikana kwenye adhana kuanzia Allahu akbar, Allahu akbar, yani maneno Allahu neno, akbar neno, tukihesabu kwa mfumo huu kuanzia mwanzo wa adhana mpaka adhana inapomalizikia la ilaha illa Allah, najid 50 kalima, tutapata kwamba adhana imedhibiti maneno 50. Haya maneno 50 yanatoa ujumbe gani? Ni tadhkira, tunakumbushwa umma huu, ummati Muhammad, ya kwamba hiyo swala ambayo mnaitwa ninyi mwende mkasali, asili yake ilikuwa ni swala 50. Swala ambayo leo tunaswali vipindi vitano, kabla ya kuwa vipindi vitano, asili ya swala hiyo ilikuwa ni vipindi 50. Ndio maana adhana ikabaki kwamba Allah alivyotaka iwe tu, namna ambavyo muadhin anaadhini, unaona kabisa inabeba idadi ya maneno 50, hisabu sawasawa na swala 50 ambayo ilivyokuwa kabla ya kushushwa na kufikia swala vipindi vitano. Lakini adhana hii ukihesabu sasa muqtaaf au maqati zake, ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, yani vile vituo vyake, vile vituo vya adhana ukivihesabu, kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, utapata jumla ya adhana yote ina vituo 12 mpaka la ilaha illa Allah, unapata jumla ya idadi ya vituo 12. Idadi ya vituo 12 tusawi ala anna tadhammanu, yani imechukua dhamana ya miezi 12 ambayo mwanadamu anaishi katika maisha yake ili kutimiza mwaka, kwamba adhana hii itatakiwa itajwe, iadhiniwe kwa mzunguko mzima wa miezi 12 kwa mwaka mzima. Kila mwaka adhana lazima iwe ikitajwa. Ndio maana zile makati zake zile au maktuafu zake, vituo vyake vikaja kwenye idadi nambari 12. Ndugu zanguni, adhana hii inatoa pia ujumbe mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea habari ya swala, fadhila zake, anasema swala imefadhilishwa ikiwa na vipindi vitano, wa hiya 50, lakini uzito na ubora wa swala hiyo inabeba uzito ule ule wa swala 50. Kwenye Qur'ani Allah akasema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bi sayi'at Wala yujza illa mithlaha. Mahalu shahidi hapo. Allah azza wa jalla akasema anayefanya jema moja analipwa sawasawa na mtu ambaye kafanya mema 10. Yaani wewe ukifanya jema moja tu, thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa sawasawa umefanya mema 10. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa sala asili yake ilikuwa ni vipindi 50, lakini vikapunguzwa kwa maombi mpaka ikafikia idadi ya swala 5. Kwa mujibu aya, swala imefutwa, zile 50 zimefutwa 45 kwa maandishi tu, lakini Allah anavyopenda umma huu malipo yake yameachwa vile vile kama vile mtu anaswali swala 50. Kwa maana ya kwamba kila ukiswali kipindi kimoja, mfano swala ya subhi, kwa mujibu aya, man jaa bil hasanat falahu ashru amthaliha, maana yake ukiswali kipindi kimoja Mungu anakuandikia kama umeswali vipindi vingapi? 10. Tunahesabu 10 swala subhi. Ukisali adhuhuri kadhalika, Allah anakuandikia kama umeswali vipindi vingapi? 10, jumla inakuwa 20. Laasiri 10, jumla ngapi? 30. Magharibi 10, jumla ngapi? 40. Na isha 10, jumla. Maana yake mwanadamu Muislamu anapata malipo kwa Allah kama vile ameswali vipindi vile vile 50 alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siri ambayo iko ndani ya adhana, lakini nataka nikuonesheni adhana ina ujumbe kwetu, ujumbe ambao unaunganisha na Qur'ani, ambao wewe ukiutumia unaweza kunufaisha sana. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuipokea hii neema iliyoko ndani ya adhana hii, semeni inshallah. Sasa katika maajabu Qur'ani nzima, ichukue Qur'ani, soma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114, utapata neno adhana bimushtaqatiha. Ukisikia mushtaq, mushtaqati wake ni ile adhana, muadhinu, adhin, yani neno ambalo linakuja katika kwa maana ile ile ya adhana, lakini hapa limekuja kwenye amri au kwenye ismu fa'il, muadhinu, adhana. Ukihesabu utakuta neno adhana Qur'ani nzima limetajwa mara mbili na Allah subhanahu wa ta'ala, unaandika namba 2. Muadhinu, neno muadhinu pia Allah amelitaja neno muadhinu mara mbili kwenye Qur'ani nzima, mbili ya adhana, mbili ya muadhinu, inakuwa ngapi hizo? 4. Neno adhin kwa fiili ya amri, Allah amelitaja neno hili mara moja peke yake kwenye masafu nzima. Masafu nzima Allah amelitaja ili neno adhin mara moja peke yake. Moja jumlisha 4 inakuja ngapi? 5. Kwa idadi ya vipindi vitano vya sala ambavyo mwanadamu anatakiwa Muislamu asali sala na adhana yadhiniwe mara 5 kwa siku, na Allah ameitaja adhana kwenye Qur'ani mara 5 kwenye Qur'ani nzima. Useme la ilaha illallah. Lakini kama haitoshi, hapa ni muhimu zaidi, adhana kuanzia Allahu akbar, Allahu akbar mpaka la ilaha illallah, ukiangalia jina la Allah utakuta limeanza mwanzo.